Gavana wa Isiolo Abdi Guyo ametoa wito wa kufanya kazi pamoja kwa wakazi na maafisa wa polisi eneo hilo. Wito huu umetolewa kufuatia kisa ambapo maafisa wa kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo katika kaunti ya Wajir wanadaiwa kuendesha operesheni ya kurejesha mifugo walioibiwa katika eneo la Dadacha Laf, kaunti ndogo ya Merti, kaunti ya Isiolo bila ufahamu wa wakazi wa eneo hilo.
Ile kitu leo imetuleta hapa ni ile incident imefanyika wapi? Pale. Unajua hiyo ni mali ya serikali, iko wapi? Iko pale. Serikali imepump milioni 10 wapi? Kwa sababu ya manufaa ya watu ya nini? Ya watu ya Lafey. Tunataka tujue what happened. Ndio tukifuatilia tujue tunafuatilia ni nini. Incident imeripotiwa. Risasi imepigwa. Na wanasema ni Astu ambayo wako wapi? Wako Garissa. Au Wajir. Astu wakiingia hapa hata kama wanafuatilia mifugo lazima wafanye nini? Wajulishe nini? Merti. Waseme iko ngamia imeibiwa wapi? Wajir, tunafuatilia wapi? Hapa. So mnafanya wote coordination mkiwa pamoja. Lakini kama wameingia kama wakora bila kujulisha wale maofficers wako huko na wakapiga risasi hapa na wakaenda, that means lazima tuwachukulie nini? Hatua. Sisi tutafuatilia mpaka kwa waziri na chukulia watu hatua. Lakini kama wamejulisha nyinyi na tujue reason ni gani, then tunaweza ambia watu wetu shida ni hii, hapa makosa iko hapa na turekebi. Lakini kama majirani saa ile wako na shida, hatuwezi wazuia wakuje wafanye nini? Walishe nini? Mifugo, si ndio? Kwa sababu ni mandugu zetu. Lakini hatuwezi ruhusu wakuje wafanye uchafu yao ndani ya nini? Ya Isiolo County. Mambo ya security tulikubaliana na Waziri Kindiki na tumekubaliana ya Micha itawekwa special what? Unit ya Micha. Unit moja itawekwa ya Micha ambayo ni special, na hapa Malkagala watatengeneza police station. Nafikiri tutakuwa tumekaa mambo ya nini? Ya security. NPR tumepatiwa NPR 350. Isiolo North tuko na 200 na nini? Na 50. Na Isiolo South iko na nini? 100. Alafu iko ile bunduki ya kitambo 90. Nafikiri OCS ako na habari. Hiyo ndio vetting wanafanya nini? Wanamalizia. Hii ingine pia iko kumalizia, na waziri amepeana siku 10. Tukamwambia siku 10 ni kidogo, apatie County Security Committee muda.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Isiolo kuhusu wito wa amani.